Sasa nakwambiaje? Wewe nitakuua. Achana na Zuri. Achana na Zuri, nitakuua. Nisikilizeni. Adhabu yake tunamwacha hapa hapa. Aendelee kuteseka akiwa hapa hapa alipo.
Lakini Nembo, unaona tungemuua huyu.
No. No. Adhabu ya kumwacha hapa inamtosha sana.
Watu kama watakiwa waishi. Huyu ni msaliti.
Nembo, ndo malipo rafiki wetu.
Oa, nitakuua. Nitakuua.
Bora uniue tu.
Nitakuua.
Bora uniue.
Tunaweza tukaenda. Utaendelea kuteseka hapo hapo ulipo.
Nembo.
Mara umekuja? Haina shida, msubiri bodaboda amempigia simu yuko njiani sasa hivi anafika hapa sawa? Yeye niendelee kumtafuta. Halo. Vipi? Njoo bana, wewe si nikwambia ufanye haraka. Unachelewesha bana, kimbia.
Maisha yangu magumu kama kidumu kisicho na maji, yona ipo sumu, thamani yangu haipo tena. Sawa.
Hebu tulia kwanza hapo. Imetokea utusaliti na kutumu. Bila shaka kaka tupika kaka tumekuta kina Rahma.
Hebu nisikilizeni kwanza nyie.
Kaka nisikilize nini? Kaka si yako hii? Eh? Bila shaka ndio muua Rahma. Usikatae kwa sababu umekuwa kutusaliti.
Sihusiki na mauaji ya Rahma. Lazima utakuwa unahusika.
Wewe umekuwa mbaya wetu hapa kijijini.
Mimi na nyinyi tumekutana hapa, ina maana imetoka kina Rahma.
Haiwezekani.
Na hii kanga imeangukia kule kule.
Haiwezekani ianguke.
Nilikuwa na lengo la kuwatafuta nyie.
Haiwezekani ianguke. Wewe ndio ushahidi tosha.
Wewe ni muongo, ni muongo.
Ushahidi Hadija.
Sihusiki na mauaji jamani. Mbona mnaniandama kila wakati? Niliwakosea nini?
Hii kaka tumekuta kina Rahma.
Nimewakosea kitu gani mnaniandama?
Hii kaka ni ya kwako.
Lengo langu mimi kuwatafuta.
Wewe ndio uliomuua Rahma, wewe ndio muuaji.
Sihusiki na mauaji.
Wewe ndio muuaji. Yaani wewe umekuwa mbaya wetu, umekuwa msaliti, umekuwa tena umekuwa kutana kwetu.
Naombeni mnielewe jamani. Naombeni mnielewe.
Hatukuelewa mnyama.
Siwezi nikamuua Rahma. Siwezi na sitaka niweze hata siku moja. Hiyo kanga imedondokea kule na mimi nashindwa hata nielezeje. Nashindwa.
Nini hapa? Shughuli nimekuta kuanzia kule hai hai na kuona Hadija. Nini shida shoga yangu?
Vizuri shoga yangu. Nilikuwa napita barabara juu kwa kina Rahma. Nimefika nimekuta Rahma katika mazingira ambayo sielewi. Sijui amekufa, sijui amekimbia, mimi sielewi. Katika kukimbia kuja kutafuta msaada, nikaangusha nguo yangu. Nimeangusha nguo na kuja nakimbia nakutana na wana wanakimbia. Tumekutana hapa kati na umri nimeua. Na kitu ambacho sijafanya.
Huo ni muongo. Mungu kama kutuonesha kabisa ni Mungu ni ushahidi.
Yaani
Kama Mungu kama kutuonesha ushahidi. Wewe ni muuaji wewe.
Tusibisha nini? Hapa cha msingi tutoke hapo tuende tukamwangalie mwenzetu. Twende.
Kweli mwanga shoga yangu.
Rahma. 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 Rahma.
Nadhani tumeshamaliza huu msiba. Na lengo la kuwaitieni hapa ni moja tu. Maana mlikuja mkanifata, tukakutana, mkanishtumu, mkanihukumu ya kwamba nahusika na mauaji ya Rahma, kitu ambacho siwezi na sitaka niweze kufanya kitu cha mauaji. Na sio mara ya kwanza mnanifuata wote toka Rahma akiwa hai, mkinikejeli mbele ya Zuri. Tumekuta barua, tumejua chanzo ni nini. Kwa labda niwaambie kitu kimoja, msipende kuhukumu kitabu kwa daraja la nje, jaribu kufungua ndani. Mlishindwa kunisikiliza, angalieni leo hii aibu yote imeangukia. Sababu tu ni mimi kuwa na urafiki na Zuri. Jitahidini kubadilika, sio kwangu tu, mtakutana na marafiki wengi. Jitahidini kuishi na watu vizuri. Sikuwahi kuwafanyia ubaya, kuwatendea ubaya. Mangapi mmenifanyia? Mbona nimevumilia? Kwa nini ifikie huko?
Adija, Zuri, ambacho ningependa kuambia, tusameheni sana sana. Ama kweli usinijue kama usiku wa giza. Tusameheni sana, tuliwahukumu kwa makosa ambayo hamkustahili. Pia juu ya kifo cha Rahma, tusameheni sana jamani. Adija, ulikuwa rafiki yetu kweli mzuri. Ani ama kweli usijue ni kama usiku wa giza. Tusamehe sana sana. Ndio tumewakosea sana, tumewalaumu makosa mengine ambayo hata hayafai. Rahma amefariki tu kwa makosa yake, kwa kujutia kwake mwenyewe. Naomba mtusamehe sana. Naomba msamaha.
Usijali. Na pia labda niwaambie kitu kimoja. Mimi sina kinyongo na nyie. Sina dukuduku wala siwachukii na nawapenda sana. Kama kuwasamehe nimeshawasamehe.
Asante.
Na tutaendelea kwa kitu kimoja. Tuendelee kupendana, tuishi kwa upendo na kwa amani. Haya ni maisha tu. Mnaona kilichomkuta Rahma, tulikuwa hatujui. Na nyie mmenihukumu, mmenishutumu, lakini mwisho wa siku tumeupata ukweli. Kwa hiyo tuendelee kupendana.
Asante sana.
Mama Nembo. Zuri. Umefanya nyumbani kwetu? Zuri. Mama. Unafahamiana na huyu binti?
Hebu nenda kavua kwanza hizi nguo, unakuja unavalia pensi hapa kama umetoka sijui wapi. Kwa maana yake nini? Kabadilisha nguo haraka sana.
Mama.
Hivi wewe mtoto una shida gani wewe? Mtoto usiyejua wazazi wako. Hebu muangalie jinsi ulivyo, ni kituko kitupu. Hebu kakae pale mshenzi wewe, laana sumaka.
Mama, mimi nifanye nini basi?
Fanya haraka kakae pale. Tena leo nataka ujue kila kilicho ndani ya pazia, kilicho nje ya pazia.
Nembo, umemkosea sana mama yako. Na unatakiwa muombe mama yako msamaha, tena umpigie magoti huku unalia. Ni wanawake wachache sana hapa duniani ambao wana moyo kama wa kwangu. Zile hela zako zote ulizokuwa unanipa, nilikuwa namletea mama yako.
Shit.
So shit.
Pesa zote ulizokuwa unampa alikuwa ananiletea mimi. Hivi ulikuwa unakula chakula, ulikuwa unajua pesa zinatoka wapi?
Zuri, kwa nini unanifanyia hivyo?
Huo ndo ukweli.
Why Zuri?
Wewe kwa nini? Jamani! Ni mtu gani wewe? Akili hata mdogo wangu angekuwa na nguvu kama wewe angetusaidia. Angalia Mungu amenipa mtoto mlemavu. Ningekuwa naweza mtoto
Mama.
Ni mtoto gani nakuuliza? Usiosikiliza wazazi wako. Ni una laana wewe, ulilaaniwa toka yaani at least hata ningekunywa sumu nikuue wewe. Una shida gani wewe mtoto wewe? Uliumbwa wewe. Usijali wazazi wako. Binti yangu Zuri, njoo njoo njoo. Nembo nashangaa namuita nani?
Nembo. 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 Nembo.
Nembo.
Mama, tumwishe hospitali.
Nisaidie kumuita majirani waje basi watusaidie jamani.
Nembo. Majirani jamani.
Majirani eh! Msaada! Msaada majirani! Jirani! Msaidie mtoto aende hospitalini jamani. Naombeni msaada.
Pole mgonjwa wangu, utakuwa sawa.
Vipi hali ya mgonjwa?
Sasa hivi kidogo afadhali, ana matumaini.
Okay.
Utakuwa sawa.
Ndio. Umeshafanyia vipimo kwa wakati huo?
Nishamchoma sindano ila bado.
Habari yako?
Safi tu.
Ndio, unaendeleaje?
Ila naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay. Utaendelea na matibabu.
Sawa.
Nesi yupo atakuhudumia, sawa?
Hamna shida daktari.
Ugua pole.
Asante.
Nesi, mgonjwa wangu atakuwa salama kweli? Asante. Naomba niambie tu dokta, mtoto wangu atakuwa sawa?
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Anaitwa Nembo.
Nembo. Aha. Nembo anaendelea vizuri. Ehe, usiwe na shaka kabisa juu ya afya yake. Tumetoka kumfanyia vipimo muda si mrefu, anaendelea vizuri. Tumempima mapigo ya moyo, kila kitu, mfumo wa damu, kila kitu, mambo yako vizuri. Na sisi huko tunaendelea kumfuatilia katika matibabu, sawa? Kwa hiyo ondoa shaka juu ya mgonjwa wako. Ila kingine pia tusubiri majibu ya uhakika kutoka maabara, sawa? Kule ndo mtapata mrejesho kamili kumwangalia afya yake. Basi sio na wasiwasi juu ya hilo, sawa?
Sawa dokta. Mwanangu, mwanangu, mtoto wangu, mtoto wangu jamani, nini kimekukuta mwanangu? Mwanangu, amka mwanangu, mamako niko hapa.
Mama, usijali. Atakuwa sawa na pia atarudi katika hali yake ya mwanzo. Cha muhimu tuendelee tu kumwombea kwa Mungu. Sawa mama?
Sawa mwanangu.
Tumuombe Mungu.
Sawa mwanangu.
Usilie.
Mwanangu, mwanangu, Nembo mwanangu, mwanangu. Asante Mungu.
Zuri. Zuri.
Niko mimi mama yako hapa.
Zuri.
Zuri mwanangu kashaolewa siku nyingi.
Unasemaje mama?
Ameolewa siku nyingi Zuri sio wa kwako tena.
Haiwezekani. Zuri wangu uko wapi?
Zuri alishakuwa na familia yake na sasa hivi tunavyosema maelekeo anaelekea mjini.
Baby, yaani kuanzia sasa hivi maisha yetu yatakuwa ni ya mjini. Sitokubali tena ukae mbali na mimi. Okay?
Mume wangu, mimi sina tena cha kukuambia.
Ndio.
Zaidi ya kukuambia nakupenda sana. Alafu bora kuniache tena.
Hapa jamani, nakuacha naenda wapi tena?
Usiniache.
Zuri! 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 Zuri!
Wanawake wako wengi. Simama baba. Simama mwanangu. Sio wako, sio wako baba. Simama.
Sawa, nitaacha kukusumbua japo roho inauma.
Simama baba. Simama. Nembo, jikaze. Jikaze mwanangu. Jikaze.
Sawa, nitafanyaje?
Jikaze baba. Jikaze. Jikaze.
Tambua sio sawa kwa maumivu nayonipatia.
Basi. Jikaze. Jikaze mwanangu.
Siteni.
Bana, jikaze. Jikaze.
Mungu, sina hata mia mbovu.
Jikaze. Simama Nembo, jikaze.
Nimemwaga machozi kwa moyo wangu, cheka moyo wangu Mola wangu nateseka, sina bahati
Simama mwanangu. Jikaze. Basi, basi baba. Basi. Basi, jikaze. Basi, basi Nembo, basi.